Karibu ndugu mtazamaji wa channel yangu, leo ikiwa ni siku nyingine ambayo watazamaji wa channel hii mnaendelea kupata mafunzo mbalimbali kuhusu simu na kompyuta. Sasa leo nina somo fupi ambalo linawahusu wachache kati yenu au linakuhusu wewe au mwenzio. Somo hilo ni kuhusu kuficha jina au grupu kwenye simu yako kupitia programu ya WhatsApp, yaani kuficha kwenye dashboard hapa ya WhatsApp lisiwe linaonekana, yaani lisionekane kabisa, hata mtu akitafuta kwenye contact alafu aje atume message hapo, haiwezekani. Kwa mfano mimi na magrupu yangu hapa, kwa mfano ila maboksi group number 5 kama mnavyoona hapa, Kijistone Library, hii ni group yangu ya vitabu. Kwa hiyo sitaki mtu anajua vitabu gani mimi huwa navisoma hapo, labda kwa mfano umeona vitu kama hivyo, au huwa najitumia mwenyewe na vitu hapa, najitumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama ni hivyo na anatamani asione mtu mwingine, ni mimi tu nione, kwa maana yake lazima nitafutie security. Na mimi nashauri sana, kama una dokumenti zako huwa unajihifadhia mwenyewe WhatsApp, unajitumia na unamtumia mtu na hutaki mtu ajue, kwa hii inakuhusu, sio kwa nia mbaya. Wewe ukitaka fata hii security, usipoitaka nifuate vizuri hapo. Hatua ya kwanza, hakikisha kwenye simu yako kuna kitu tu kinachoitwa yes, no. Hakikisha tu simu yako ipo kama hivi, umeshafungua WhatsApp, yani I mean una WhatsApp, hiyo namba ambayo unataka uihide, unajitumia hata message yoyote, kama nimejitumia hapa tu message yote ili iwe kwenye dashboard kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo na imark. Kwa hiyo nisingejitumia chochote hapo, ingekuwa tu ipo ndani. Sasa naiweka hapa ili ionekane. Hii ni hatua ya kwanza. Ukimark nitoke hapa tatu juu, lock hapa, lock chat hapo, wataniambia keep the chat locked and hidden, yani uilock lakini pia uifiche, mwambie continue, fungua hapo password hiyo, tayari inakuwa imeshajilock hapa. Nafikiri unaona hapa lock chat. Sasa kwa mtu yeyote akishafika hapa atagundua huyu jamaa kuna vitu ameficha hapa, atagusa, ataingia. Umeona? Kwa hiyo sasa akifika hapo, kama faili lako.